Kwanza ilikuwa kumshika ili akuwe tu mlemavu, akae tu hivyo milele.
Ih.
Hii ya pili ilikuwa akishika mimba itoke, akishika tu mimba hivi itoke, ama asishike mimba kabisa. Hii ya tatu ilikuwa ile anione mimi peke yangu mtu muhimu kwa mbele ya maisha yake yote.
Lea.
Hii ni sacrifice, hii ni ya mali,
Na hana mali.
hii ni ajali na hii ni dawa ya mapenzi.
Amevaa ya mali, hana mali. Ajali ameacha familia nyingi zikilia kule nje.
Hiyo ya sacrifice ulikuwa unatoa sacrifice gani?
Ajali.
Sacrifice ya njia ama akipata mimba inatoka.
Asante sana daktari kwa kunifungua, manake sijui ningekaa pale kwa muda inatoshanaje. Kwa hizo nimekaa hapo for 6 months sijajielewa. Huyu ni bwanangu anaitwa Sam. Na Sam ameniweka hapo kwa miezi 6. Sijakuwa nikijielewa. Hata sijui kama nilikuwa nakula ama nilikuwa Nyamaza.
Sio mimi nimekuweka hapo. Usisikie hawa watu, usiamini. Huyu
Nyamaza, nyamaza.
Hayo mambo yote unayonielezea, kumbuka kwamba mimi nayajua. Kabla hata unielezee, ninayo macho yanayoweza kuona. Kila kitu yote naiona.
mwanamke ameharibu kila kitu hapa.
Msichana wangu Angie B, hawa watu niliwapea muda wazungumze kifamilia kama familia mbili.
Mkamwamini.
Lakini kwa huo muda wenye nimekaa hapa, sijaona wakipatana, sijaona wakizungumza
Wewe umetokea na hapo kuja.
Asante sana Emmanuel kwa kushirikiana na muombaji na kuja
kitu ya maana. Na mimi niko na kazi mingi sana yenye
Unajua sasa
kunisaidia kutoka
nafaa kufanya.
mmetokea wapi?
pale, maanake sijui ningekaa
Niliacha
Mmetokea wapi?
hapo kwa muda
kazi zangu nimesimamisha nikuje
Mmetokea wapi kuharibu?
unatoshanaje.
kumsaidia Bwana Emmanuel.
Tulia, daktari aongee sawa.
Na juu saa hii muda umefika, nitaweza kuwafungua.
Umeharibu.
Huyu ni mimi ndo nimemkalisha hapo ndo achane na vurugu, ache kusukuma huyu mwingine. Naye huyu pia juu venye niliguza, nilichukua vitu zake, kuna venye alikuwa confused.
Yes, daktari.
Na ikiwezekana umfungue na yeye.
Nitaenda kumrudishia akili zake ndiposa akaweze kutuelezea mambo yote venye anafanyanga, venye alijiingiza katika nini, katika hiyo imani mbaya mbaya.
Wewe unaharibu maneno hapa.
Ataweza kutuelezea ndiposa aweze kuniharakishia muda wangu, ninayo kazi mingi sana ya kufanya. So ningeanza kumfungua na huyu ndiposa akaweze kuamka mahali alipo. Amka mara moja. Amka mara pili. I command you to wake up in the mighty name of Jesus.
Hizi maneno ni zako Emmanuel. Unaharibu kila kitu.
Nyamaza, maanake ulikuwa kwa maneno ya ushirikina. Haujui Mungu, hautambui
Unajua
Kumbukeni kwamba niliwapea muda wa kutosha kuzungumza maneno yenu na saa hii ni muda
Mungu ni nani.
Huyu mwanamke ameharibu kila kitu.
wangu wa kufanya kazi yangu.
hakuna kitu imeharibika, tubizo tunatengeneza.
Unajihisi aje saa hii?
Ni nini inaendelea? Kuna nini inaendelea hapa?
Hiyo hata wachana na yeye, jua hata kitu inaendelea.
Nilikukalisha hapo juu ulikuwa unafanya kazi yangu ikuwe ngumu. Kumbuka tena ufuate masharti yangu juu kama hautayafuata bado tena nitakuweza kukupa adhabu nyingine.
Wewe ni nani?
Mbona unaharibu maneno hapa? Huyu mwanamke ameharibu kila kitu hapa. Wewe Emmanuel, unakuja kuharibu nyumba yangu kwa nini?
Daktari, naomba utukomboe, manake hii nyumba ni kama iko mali hiko si mahali sawa, iko gizani, yani hata hakuna mwangaza, hakuna mwangaza.
Hapana, menye unaamini hawa watu.
Huyu ako kwa ushirikina na hiyo dini si poa.
Huyu mwanamke anaharibu kila kitu hapa.
Yuharibia mpaka dada yake. Huyu ni dada yake ameoleka miaka 6, ameoleka kwa bwanake, lakini bwanake vile alienda ng'ambo kwa sababu ya kazi, huyu alipata hiyo nafasi kuharibu vitu zake na mipango zake.
Huyu ameharibu. Wewe unaamini akina hawa watu. Hawa watu wamekuja kuharibu. Kwanza huyu mwanamke ameharibu sana.
Kumbuka kwamba venye niliweza kuingia katika hii nyumba, ngiza ilitoroka juu mimi mahali nimeingia siwezi kaa na ngiza.
Huyu hana kitu.
Unaona, mi nikiwa mahali hapa mimi ni mwangaza juu mimi Mungu alinichagua niwe hivyo mwangaza nisaidie watu wake.
Na hiyo mwangaza ndio
Na hilo ni
Hapana,
tunahitaji.
tatizo ndogo sana, bora tu uwe na imani kwamba mambo yote yataweza kuwa sawa.
usiamini hawa watu, usiamini hawa watu. Usiamini hawa watu. Watu wakuja kuharibu.
Hilo ni kitu kidogo
Na imani daktari.
Si kuharibu saa, mimi nakusaidia.
sana mahali ni juu niko hapa.
Mharibu, mnaharibu, sio umeharibu nyumba yangu.
Ningependa tena msichana wangu niweze kurudishia huyu fahamu
Understand? Can you just understand mimi nakusaidia.
Ah, mumeharibu hiyo maneno mmeharibu.
ndiposa akaweze kutuelezea mambo yote.
Anji, daktari, vile tulianza safari naona niko na vita mingi sana, yani nasaidia brother ya Lynn, at the same time nimekujia bibi yangu, yani natafuta nyumba yangu.
Ataweza kutuelezea vile alienda kwa niambie. Usijali.
So naomba tu unisaidie, uzidi kunisaidia.
Kabla nitoke mahali hapa, nitakuacha nimekurudishia furaha yako, utarudishiwa, nitakurudishia pia na familia yako.
Na bibi yangu pia atarudi.
Bibi yako atarudi.
Na mambo yote yataweza kuwa sawa.
Kama
Bora tu uwe na imani, fuata masharti na sheria ndiposa uweze kufanya kazi yangu ikuwe rahisi.
yeah. Mm.
Ningependa kwanza kufungua huyu ndio nimrudishe akili yake ikuwe timamu, ndiposa aweze kufuata, aweze kutuelezea mambo yote yaliyofanyika.
Usiamini hao watu. Usiamini hao watu. Usiamini hao watu. Watu wanaharibu maneno yako.
Kwa hivyo daktari unamaanisha utamfanya confess.
Nitamfanya confess juu nimempea muda mwingi sana na nimeona hataki kuconfess. Juu hata sasa nikifanya venye nitafanya ataweza kuconfess, atatuelezea venye alijiingiza, atatuelezea vile niliwaambia pete na nini, ataweza kutuelezea zilikuwa
Mm. Mm. Kwa hivyo ukweli kumbe aliingia kwa hizo dini mbaya mbaya.
aliingia. Sasa ataweza
Wow.
Muongo.
kutuelezea kila kitu na sababu yake venye amefanya mambo mengi sana.
Na ameharibu mambo mengi. Si hapa, hapa kuna ya hapa, lakini kule nje kumbuka wakina nani wanamlilia kule nje.
Kule nje amefanya watu wengi walie wengi sana, lakini nitaweza kufikisha hayo mambo yote mwisho. Ya hayo nguvu zake zote nitazitoa, nitazimaliza nguvu na ataweza kuwa sawa.
Lynn, Angie B. Yaani Sam mpaka msichana mwenye mpea akue bibi yake anamfanyia hii.
Naamini.
Hata yeye basi ungeumiza hao wengine wenye wako nje, lakini si huyu. Hadi huyu pia unaumiza surely.
Wewe
Sam, kuwa na roho
Mi nimekaa naye,
usiamini maneno yako.
ya utu.
nimevumilia naye kila kitu.
Uko na akili mzuri kweli Sam.
Niliamua kama ni kusapotiana hapa na pale,
Usiamini huyo mwanamke.
Hmm?
niko ndani. Sikuweza kumwacha ati kwa sababu yuko kule yalima yafanya nini, maanake alipewa shamba na hiyo shamba alifanya mchezo mwenyewe akachukua.
Sasa daktari afanye kazi yake.
Hakuwa na mahali, hakuwa na anything. Ikabidi Emmanuel vile alipatia contract ya kwenda nje, akampatia nyumba, tukaamua kuishia hapa pamoja, lakini akaamua kumuonyesha madharau na kutuonyesha mambo mengi.
I command you to speak. I command you to speak.
Amina. Amen.
I command you to speak in the mighty name of Jesus. Can you confess to us everything whatever you did?
Amen.
Before afanye hivyo, mi nilikuwa nauliza, ha? Si kwa ubaya. Mishoni
Unauliza kama nani?
Lakini daktari, mimi sitakangi huyu jamaa anaongea kwa hii nyumba. Tuseme
Unauliza kama nani?
wewe shida yako inakuanga nini?
tu kweli. Hii nyumba hufai uongee, hauna sahi kwa hii nyumba.
Kumbuka tena, unapofanya kazi yangu tena ikuwe ngumu, nitaweza kukupa adhabu nyingine na haitakuwa kama hiyo ya kukaa hapo, itakuwa ngumu sana.
Lakini wewe hutaki, mbona hutaki swali? Mbona hutaki nikuulize swali? Si mimi pia naweza taka unisaidie.
Sitaki maswali katika kazi yangu juu haunifunzi kazi
Ama tukutoe nje.
Wewe huwezi nitoa nje wewe.
yangu.
Huwezi nitoa nje.
Ujue mimi sitaki maswali yako zaidi ya hapo, na juu nimeona unafanya kazi yangu ikuwe ngumu na kupea adhabu nyingine yenye utajikuna mpaka saa yenye nitakuweza kusimamisha
Ajikune.
Kidogo tu ni
mahali hapo. Msichana wangu Angie B, kama muonavyo nimeweza kurudisha huyu jamaa fahamu zake, na ningemwomba aweze kukaa mahali hapa chini ndiposa atueleze kinagaubaga vile alivyojiingiza katika dini mbaya na mambo yote aliyoyafanya.
Ndio daktari.
Na ukumbuke kwamba utakapo nidanganya pia nitaweza kukupa adhabu nyingine. Kaa chini. Uliingia aje katika hiyo dini mbaya? Uliweza kujipata hapo ama uliingizwa na nani? Ningependa unielezee na ukumbuke kuniambia ukweli juu hata kabla nikuulize mi mwenyewe najua ukweli. Sikuulize ati juu sijui, najua, lakini ningependa wewe mwenyewe ukiri kwa roho yako ndiposa ukaweze kusaidika.
Nataka kusema ukweli. Vile nilitoka nyumbani, nilikuja Nairobi. Sikuwa nataka kuteseka, nikapata marafiki wakanichukua wakaniingiza kama sijui. Nikaingia na kila kitu hapa iko na maana yake. Na nitaeleza moja baada ya ingine.
Nielezee, usikuwe na wasiwasi, usiogope, fungua roho yako uweze kunielezea ndiposa ukaweze kusaidika. Na ujue ukinidanganya, ukweli wote already mi najua. Ukijaribu kunidanganya basi nitakupa adhabu.
Kwa hivyo daktari, ni kweli aliweza kuingizwa na marafiki katika hii dini.
Venye alitoka nyumbani na akakuja huku, alikuja akajiingiza na akakuwa na urafiki na watu wenye walikuwa already kwa hiyo dini. Najua aliona maisha yao inaendelea vizuri, wako na magari, wako na manyumba, pesa, ndio waliweza akakuwa anataka pia yeye aishi kama wao. Ndivyo venye aliongea na wao ndio walimuonyesha venye aliweza kuingia.
Lakini ningependa bado watuelezee yote yote yote.
Nikianzia na hizi mabawa, hii tunatumia na njivu kuabudu. Kama maneno imekuwa mbaya, kufanya kitu haijakamilika, tunaweka hivi juu, tunaomba tukiguza hii manjivu hapa. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili ni hii ni dawa. Hii ni dawa. Hii dawa tunatumika kutoa nao damu ya kafara. Ukishatoa kafara, tunapaka hii dawa, then ingine tunaweka ikue sasa inifuati ama ifuati mtu yote kwangu kimimi. Kuanzia hapo sasa,
Kutoa kafara gani?
kafara ya damu, bibi yangu asipate mimba, akipata mimba itoke.
Sasa haya ndo ulikuwa unatumia. Haya ni maneno gani? Haya ni vitu gani ulikuwa unatumia? Hizi ni nini? Ulizitoa wapi? Ulizificha wapi? Ulinieka nikakaa pale ndo nisijue kinachoendelea. Sahii utajianika, utajiaibisha. Mwanaume mkubwa, utajiaibisha mbele ya watu.
Mbona hukutaka bibi yako apate mimba akuzalie?
Endelea. Ana sababu zake na hata ametumia hizi vitu zote lakini pesa bado hajapata, hana. Ulidhani ni rahisi? Hakuna rahisi. Umeniharibu lakini we haujafanikiwa.
Muulize swali na daktari, kwa nini ulitaka bibi yako asizae?
Hiyo ilikuwa amri kwa huko kwa dini yetu, ili bibi yangu asizae na asiwahi pata nafuu ya kuongea wala kufanya kitu yoyote.
Nikiweza kuangalia katika hii kitu ndio ulikuwa unasafirishia nayo damu ya bibi yako periods ndio asiweze kuzaa.
Hey.
Mbona uliweza kumfanyia hayo yote jamani?
Na nimeumwa sana. Yaani ye uchungu yangu hasikii. Uchungu yangu hasikii.
Ilikuwa amri.
Amri kutoka wapi? Amri kutoka wapi? Na kushika hivi wewe mwenyewe wasikia uchungu.
Amara, Amara, Amara.
Ungesikia uchungu yangu?
Acha confess, acha confess.
Ungesikia uchungu yangu?
Tusikie tu vile kuwa nafanya.
Amara, ningeomba kwanza umpe nafasi aweze kutuelezea.
Mimi hata sina masikio ya kumsikiza. Hata hiyo nafasi ndo sina. Hata hiyo nafasi ndo sina. Angejieleza kitambo.
Juu kando na hayo, hayo ni machache. Kwanza ampe nafasi tena akuelezee yote yote ndio uweze kujua.
Angejieleza kitambo.
Hayo bado ni kidogo sana.
Nina uchungu, yani nina hasira. Nina hasira hata si angekaa hapa. Huu ni kaburi na mgoja. Maliza.
Ingine ni hizi chupi zake.
Hata hauna aibu kutoa manguo zangu ndogo wataka kuonyesha hadhara. Hauna aibu. Hauna aibu wataka kuonyesha na manguo zangu za ndani. Hauna aibu wewe.
Amara, ningeomba kwanza upende umrudishie na ukumbuke kwamba bado sijakupa ruhusa ya kuguza.
Si hata
Ni hapa ndani kuna nini zake tatu, chupi zake tatu.
Lena,
Hebu acha kuonyesha wewe.
Ya kwanza,
Nilikwambia
Hata
Lena,
usiguze, mpe
kuonyesha, hata
aibu, aibu, aibu,
kwanza
kuonyesha.
aibu.
usiweze.
Hata kuonyesha.
Tafadhali Amara, sikiza daktari. Umeona jinsi
Ujue tena
Onyesha nguo zangu za ndani, onyesha nguo zangu za
mwenzako anajikuna hapa.
ukiendelea kubishana na mimi basi na pia wewe nitakupa adhabu.
ndani.
Amara, tulia.
Usiweze kushika mpaka saa yenye nitakupa ruhusa.
hii ya kwanza ilikuwa kumshika ili akuwe tu mlemavu, akae tu hivyo milele.
Ih.
Hii ya pili ilikuwa akishika mimba itoke, akishika tu mimba hivi itoke, ama asishike mimba kabisa. Hii ya tatu ilikuwa ile anione mimi peke yangu mtu muhimu kwa mbele ya maisha yake yote.
Hiyo ndio sababu nikiangalia katika kioo yangu uliweza kumfanya asikuwa hata na mwanaume mwingine. Anaona wanaume wengine wote wako useless.
Ndio.
Kwanza huyu ajikune tu, huyu kwanza ajikune tu hadi next year.
Mbona ulimfanyia hivyo?
Sasa kuna hizi pete, kila pete hapa iko na nini maana yake. Kama hii nyeusi ni nguvu za giza.
Ndio maana wakaagiza.
Hii ni damu.
Unaona?
Hii ni damu.
Oh.
Unaona daktari? Unaona haya mambo? Haya ndio Emmanuel alikuwa akikueleza.
Watu wenye wameweza kukufia kwa hii barabara ni wengi sana kwa ajili yako.
Damu yangu ndo hii, ndo hiyo.
Na bado hata after kuwatoa kafara na road accidents haujasaidika.
Kumaanisha hata huyu angekulwa, hata huyu angekulwa, si ndio? Hata huyu angekulwa. Hmm? Hata wewe ungekulwa na brother yako. Unamdefend.
Endelea.
Hii ni sacrifice. Hii ni ya mali.
Na hana mali.
Hii ni ajali na hii ni dawa ya mapenzi.
Amevaa ya mali, hana mali. Ajali ameacha familia nyingi zikilia kule nje.
Hiyo ya sacrifice ulikuwa unatoa sacrifice gani?
Ajali.
Sacrifice ya njia ama akipata mimba inatoka.
Na hii ingine daktari, na hii ingine hii yenye
Hii ni ya nyota.
Ndio maana umeshika nyota za watu wengi sana sana sana.
Na ameshindwa kufanikiwa.
Umeshika nyota.
Nyota ziko hapo lakini hawezi kufanikiwa.
Kuna mwanabiashara alikuwa mahali fulani, ukaona kazi yake inaendelea vizuri, ukachukua nyota yake na haijakusaidia bado. Juu kwengine hata ulijaribu kuwaibia nyota yao na hukujua ya kwamba wako na kinga kwa maisha yao. Ndio maana unaona ulichukua nyota za watu na bado hazikusaidii.
Alicheza pabaya. Umecheza pabaya.
Endelea.
Kwa hivyo naomba msamaha
Unaomba msamaha kwa nani? Kumbuka kuna bibi yako, kuna dadako na pia kuna bwana Emmanuel. Kati ya wao ni nani ndo unaomba msamaha kwake?
Kwa bibi yangu.
Mimi hata sitaki msamaha.
Kuna msamaha yenye unasemewa juu hadi mpaka saa hii kunayo mambo ambayo hujaweza kutuelezea. Na kama ungependa kusaidika, ningeomba kwanza utuelezee mambo yote venye yalikuwa juu hujasema bado yote.
Siongei tena.
Utaongea.
Siongei tena. Nini unataka kujua? Emmanuel, toa mtu kwa nyumba yangu.
I command you to speak.
Siongei tena, siongei.
Utaongea.
Emmanuel, toa mtu kwa nyumba yangu. Siongei tena.
Siwezi mtoa juu anakusaidia, anakusaidia.
Nini unataka kujua? Nishasema hivi kila kitu nataka kujua.
Na hii doli ni ya kazi gani? Mbona hujaiongelelea?
Siongei tena, siongei tena. Siongei tena daktari. Emmanuel, toa mtu kwa nyumba yangu.
Utaongea. Hakuna msaada yenye utaweza kusaidika nayo kabla hujatuelezea.
Siongei tena, siongei tena. Siongei tena daktari. Nini unataka nikuelezee tena? Emmanuel, toa mtu kwa nyumba yangu.
Ni nini mnataka? Ameshaongea, ameconfess, amemaliza kila kitu. Ni nini mnataka?
Siongei tena, siongei tena.
Usiongee, nyamaza.
Lynn, Lynn.
Siongei tena.
Hajamaliza, hajamaliza.
Lynn.
Nimesema kila kitu.
Mambo ni mengi,
Hapana, achaneni na ndugu
Ningependa uweze kutuelezea
hajamaliza.
yangu tafadhali.
hii doli ni ya kazi gani kwa nyumba.
Hajamaliza.
Nimesema kila kitu,
Achaneni na ndugu yangu
Huyu.
siongei tena.
tafadhali.
Hii.
Siongei tena.
Hii. Huu ni mnyama, ni mdoli, ni nini?
Amemaliza kitu alikuwa anasema.
Nimeshaelezea kila kitu.
Hajamaliza.
Yameisha yote.
Emmanuel, toa huyu daktari kwa nyumba yangu.
Aseme yote.
Toa huyu mwanamke kwa nyumba yangu.
Angie.
Emmanuel, mtoe, umeambiwa mtoe,
Angie.
Sema yote.
mtoe.
Angie.
Emmanuel, toa
Msichana wangu Angie.
Lynn anakuwa so arrogant.
Hakuna, siongei tena.
Kwa nini anaongea hivyo vibaya?
Siongei
Hapana,
Si wache na
tena.
aongei tena, imeisha.
ndugu yake ana unasaidiwa.
Ameshasema kila kitu.
Unajifanya mkali na hizi ni mambo zako.
Siongei tena.
Kunayo hajaongelelea.
Unajifanya mkali na hizi ni mambo zako.
Ameshasema kila kitu.
Siongei tena.
Msichana wangu Angie B, kama
Toa mtu kwa nyumba yangu. Siongei tena.
Hata kujifanya mang'aa.
uonavyo hii doli hajaweza kuiongelelea na ilikuwa hapa akiongelelea mambo mengine.
Hapana, siongei tena. Hakuna kitu nataka kueleza.
Amemaliza kila kitu.
Nimeshakuelezea kila
Hii
Hadi hata
kitu.
doli
amechoka, amechoka,
Nimeshaeleza kila
kwa macho yenu,
amemaliza kila kitu.
Sikiza, sikiza, sikiza.
Tusikize daktari tafadhali.
ningeomba kwamba kwanza mnisikize. Hii doli kwa mtazamo wa macho ya binadamu wa kawaida unaweza fikiria tu ni doli ya decoration,
Hakuna kitu kama hiyo. Wewe siongei tena. Hapo imeisha.
lakini si ati ni ya decoration.
Sikuelezei kitu kingine.
Hii doli kuna venye saa yenye unaona saa yenye ametuelezea na kuanga ameshika hiyo manyoya na jivu akiomba.
Emmanuel, toa mtu kwa nyumba yangu. Siongei tena. Siongei tena. Siongei tena.
Hii doli inageukanga inakuwa mtu.
Wow.
Siongei tena. Hakuna kitu kama hiyo.
Wanaabudu na
Kweli?
Mimi
Hii
yeye
nimekataa.
doli sijaiona kwa hii nyumba.
Hakuna.
Hata sijui imetoka,
Wow, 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 wow.
Hakuna kitu kama hiyo.
sijaiona hii doli kwa hii nyumba.
na ungeiona juu ni
Siongei tena.
Sijaiona.
yake na kufanya na
Daktari.
Ameshamaliza.
kazi zake.
Siongei tena.
Emmanuel.
Anajua
Nimeshamaliza hiyo
Ngoja, sikiza.
mali
maneno
Angie.
alitoa.
yako. Hiyo ni yenyu.
Mission yako imekuwa accomplished.
Kumaanisha
Wewe toa mtu hapa.
Haungeiona
Mission yako imekuwa
sikiza.
Sikuiona.
Toa mtu hapa kwa nyumba yangu.
venye hukuona
accomplished, si ndio?
Emmanuel, mtoe kwa nyumba yangu.
hizi mambo zingine ndio pia haungeona hii doli.
Siongei tena.
Haya.
Sasa haseme hii doli imetoka. Kama ni ya mwenyewe
Hili ni binadamu.
Mimi siongei tena mimi.
amrudishie.
Hiyo achana na maneno. Toa mtu kwa nyumba yangu Emmanuel.
Okay, je, huyu ni
We hauna
Na kama unataka
binadamu?
nyumba. Hauna nyumba, nyamaza.
usaidike kwanza utuelezee
Sikuelezi tena, siongei.
Sema.
Ameshamaliza, amemaliza kila kitu yenye alikuwa
Nishakuelezea kila kitu.
ni kwa nini hii doli
nayo.
Hajanyamaza, manake huyu hata hajielewi.
inageukanga inakuwa mtu.
Ah, hiyo mama neno sijui.
Kumaanisha huyu ni mtu, huyu ni mtu.
Hakuna kitu kama hiyo. Mimi nishakuelezea.
Hii inageukanga inakuwa mtu
Ni binadamu.
Nishakueleza kila kitu.
wakati mwenye anaabudu.
Nishakueleza kila kitu.
Kwa hivyo daktari, huyu ni mtu, hivyo ndio nataka
Huyu
Ni kama huyu ni mtu
kutuambia.
ni mtu.
wake.
Wewe kwa mtazamo wako unaweza fikiria ni doli, lakini saa yenye anaabudu hii kitu inageukanga inakuwa mtu, wanaabudu na yeye.
Siongei tena, siongei tena. Hakuna, siongei tena. Hakuna maneno kama hiyo. Hiyo ni maneno yako.
Alafu kama ni mtu mwenye amekuja kwake kumtembelea inageuka tena na huwezi jua.
Siongei tena daktari. Wewe toa mtu kwa nyumba yangu Emmanuel.
Ulidhani hautapatwa?
Nishaongea kila kitu.
Sam, mimi nakusaidia.
Nisha confess kila kitu.
Ushapatwa. Hapa hakuna kujitetea.
Na huyu ni nani? Huyu ni nani?
Ah, hii ni doli,
Situambie.
Ni wewe ujiuzulu.
hii doli mimi sijui kinaendelea hapa. Emmanuel, nishaongea kila kitu.
Ushirikina uliingia mwenyewe.
Toe mtu kwa nyumba yangu.
Hii hapa ni doli ya decoration.
Hii doli tu.
Hii si mtu, ni doli ya
Hadi wewe unasema ati
Kwa
decoration.
ni Angie.
mtazamo wako wewe ndio unafikiria ni
Sijaiona.
Sikiza, huyu pia anasema ati ni doli ya decoration huyu Lynn.
Msiamini sana huyu mtu. Msiamini sana huyu mtu amekuja kuharibu.
Surely.
Siongei tena.
Daktari, niko na swali.
Eh.
Huyu Lynn anajua ambacho kinaendelea hapa macho fahamu, kwa sababu Lynn
Mimi siongei tena. Mimi siongei.
Lynn pia kuna venye kabla huyu ndugu yake alipokuwa anajiingiza kwa
Mm.
Huyu mwanamke anaharibu maneno hapa
haya mambo, Lynn
Tulia.
yote. Huyu mwanamke anaharibu maneno hapa.
alijua. Na juu Lynn alijua, saa hii anasikia vibaya sana venye ndugu yake ameamua
Eh.
Hapana, hapana, mimi siongei tena.
kuconfess. Ndio maana yeye anamzuilia asiweze
Oh.
Imewakuta.
kuconfess.
Hapana, hakuna cha mambo tunajua kila kitu hapa, unasikia?
Siongei tena, siongei tena.
Ulijua na hata kabla ujue mimi
Daktari, hakuna chochote chenye najua. Lazima nitetee ndugu
Siongei tena.
sipendangi mtu
yangu.
Wewe mwanamke.
Huyu ni ndugu yako.
akibishana na mimi
Lazima
Umeona hivi
nikifanya kazi yangu.
nimtetee.
haujashtuka.
Sipendangi mtu akibishana na mimi saa
Hapana mwanamke.
Daktari.
Haujashtuka.
Toa mwanamke hapa Emmanuel.
yenye nafanya kazi yangu.
Mimi
Daktari.
Huyu
Kabla
siongei tena.
sio mwanamke, huyu ni
brother
Siongei tena.
daktari.
ajoin,
Mimi siongei tena.
Daktari.
you know, you knew it.
Hakuna kitu inaendelea hapa.
Daktari, na mbona imejificha kwangu sana? Sijajui kama huyu pia
Hapana, hapana.
Alijua,
anaweza kuwa anajua.
Emmanuel, toa mtu kwa nyumba yangu.
na siku yenye brother yake
Hawa
Mimi siendelee
aliingiza kwa
ni watoto
hapo.
hayo mambo,
wa mtu mmoja,
Mimi siongei tena.
alikuwa anajua.
ndugu na dada.
Ah,
Na ni nini yeye inaonyesha kwamba nilijua?
Mbona wasijue?
Mimi
Kwa
toa mtu.
mwenyewe najua kila kitu.
sababu mimi sijui kama alijua.
Hapana, toa mwanamke kwa nyumba yangu Emmanuel.
Kumbuka kwamba mimi si yuko hapa
Mimi
Emmanuel, hebu ondokeni
kuambia mnielezee chenye
siongei tena.
tafadhali.
Hizi ni mambo zenyu,
inaendelea.
Tokeni.
Mimi
Mmekuja
mnazijua.
najua
Muende
Hizi mambo
yote yote yote,
tafadhali, muende.
mnazijua, mnazijua hizi.
mnielezee msinielezee, najua kila kitu.
kuharibu kila kitu hapa.
Hakuna kuharibu.
Mimi
Juu ninao uwezo wa
Hata ni wewe
siongei tena.
kuona.
umesaidiwa, manake mali ulienda kutafuta haujapata. Umekuja kujiaibisha na mavitu hazieleweki hapa chini.
Nimeshaongea, siwezi ongea. Hii ni decoration. Huyu mwanamke amekuja kuharibu maneno hapa. Emmanuel, toa huyu mwanamke kwa nyumba yangu.
Na bado
Ashaongea,
Tafadhali.
nitakuchoma mpaka dakika ya mwisho.
ameongea, ameongea, ameongea.
Nimeshaongea kila kitu.
Kila kitu imeongelewa.
Niko hapa na nitaweza kukuchoma mpaka dakika ya mwisho hadi uconfess kila kitu.
Daktari, choma kila mtu, choma.
Hapana, mimi siongei tena.
Choma mpaka nyumba, manake hana.
Siongei tena. Siongei tena. Wenyewe muamini yeye, chukueni yeye muende na yeye. Mimi siamini, siongei tena.
Uamini ukose kuamini, daktari yaona kila kitu.
But daktari, ngoja sikiza.
Zile zenye umefichua, zenye umeficha bado yajua.
Amara, tujue huyu ni binadamu. Daktari amesema huyu ni binadamu, si ni kweli?
Hapana, huyo si binadamu. Huyo ni doli.
Ata confess na huyu mtu tuone kama ni binadamu ya ukweli.
Huyo ni doli. Hapana, hapana, hii ni doli. Mimi siongei tena. Anataka kujua nini kwa doli?
Sio doli, hapo si mambo na
Hapana.
Si unaona ni doli, mbona mnamwamini?
mdoli. Mdoli
Mbona
Na kwani?
mgani?
msiamini? Si doli kwa nyumba yangu.
Na wakati mwenye itageuka ikuwe mtu utafanya nini?
Na hivi
Juu utaniomba msamaha na sitakusamehea.
Mimi siongei tena, hakuna kitu inaendelea hapa.
So
ni heri
Mimi nishamaliza,
umekataa huwezi ongea?
uongee ama uendelee kukaa.
nishasema. Kenye nasema nishasema, mimi siongei tena.
Sam, hata kichwa ngumu.
Daktari, mi hata naona hapo mali alipo hata hasibanduke.
Hapana. Hapana, mimi siongei tena.
Akose nguvu kabisa hata ya kusimama.
Hapana, wewe unaamini huyu daktari, chukueni huyu mtu muende na yeye.
Hata nguvu ya kusimama asipate.
Hakuna mahali nitaenda, niko hapa hadi wakati mwenye utaamua kusema yote.
Kama si yeye, huyu msichana angekuwa anaongea hivi na angekuwa anasimama hivi. So unajua wewe hujui kenye nasema wewe.
Mmekuja kuharibu mkaungana na bibi yangu.
Mi hata sahii nina nguvu.
Hakuna kitu tunaharibu, tunatengeneza, tunataka kurudishia watu mali yao na tuwarudishie furaha yao.
Sahii niko na nguvu, hata naweza kukumaliza nikulime sahii.
Hakuna kuharibu yenye tumeharibu.
Hapana, hii ni doli, mimi siongei tena.
Ashasema kila kitu daktari.
Nishasema kila kitu.
Hii si doli.
Hajamaliza.
Ashasema kila kitu.
Hajamaliza.
Hii mimi siongei tena.
Maliza. Haya ni mambo yako.
Hakuna kitu naongea tena.
Haya ni ushaamua kuziweka kwa mwangaza, weka zote.
Nishasema kila kitu. Nishasema kila kitu. Mimi
Angie,
Weka zote mwangazani.
siongei tena.
unasikia vile Sam na Lynn wanatupeleka peleka hivi, tukiwaambia ukweli yani wanajaribu kuchanganya akili.
Hii ni doli, wewe chukua huyu mtu wako muende naye. Hapana, hakuna ukweli. Ukweli umeshasikia,
Hamwezi
Kwa nini mnachanganya akili?
nimeeleza.
kuchanganya.
Nimeeleza kila kitu. Sasa hiyo kitu yenye unasema mimi sijui.
Haujaeleza, hata hujaanza kueleza.
Hii ni doli tu amebeba.
Sam, don't confuse us here.
Kwa hivyo wacha nikwambie
Doli inakuwaje mtu?
Hiyo ni kidogo.
kitu kimoja Sam. Umesikia daktari amesema kuwa wakati hii itageuka ikuwe mtu atakupea adhabu. Na hiyo adhabu wakati utapewa utasamehewa.
Na sitamsamehea.
Kwa hivyo uko tayari?
Mimi hakuna kitu inaendelea hapo. Hakuna. Mimi hakuna tunaongea tena.
Sitamsamehea juu hiyo itakuwa ni kama anacheza na imani yangu.
Hakuna kitu
Kwa hivyo
Daktari,
naongea mimi.
umekana kabisa.
Nimekana, hakuna kitu inaendelea hapa.
Na umesema hii.
Mimi nishasema kila kitu. Hii ni doli.
daktari, vile sister yake amenikana na watoto, vile pia huyu pia anakana, lakini mimi naomba uzidi kunisaidia, zidi kunisaidia
Hii si mtu. Hapana, wewe bebe tu mtu vile mlikuja, bebe
Niko na wewe na
kabisa.
mtoke naye.
nitakusaidia mpaka dakika ya mwisho.
Nisaidie kabisa.
Nitakusaidia mpaka dakika ya mwisho.
Chukueni mtu wako muende naye. Mimi
Huyu familia yake inalia. Huyu familia yake inalia, umemfunga.
muamini huyu mtu kwa mkaamini, mkaamini.
Huyu familia yake inalia. Mimi naweza muamini kwa sababu hata sikuwa najielewa pale.
Chukueni huyu mtu muende naye. Mimi
Nilikuwa wapi? Sasa nina nguvu, sasa nina nguvu, naweza simama, naweza fanya kitu yenye najitakia nafanya.
nishasema kila kitu. Mimi nishasema kila kitu.
Hata mimi nadhani mimi daktari.
Kumbuka kwamba ningependa tu wewe mwenyewe ukubali kutubu. Juu nikimgeuza, imagine sitakusamehea tena.
Nishasema kila kitu yenye nataka daktari.
Na adhabu yenye nitakuja kukupea itakuwa ngumu sana kwa maisha
Unataka nini? Mbona unanikosesha
Answer that
yako.
amani?
question.
Unakosha amani kwa nyumba yangu.
Answer that question.
Wewe nyamaza.
Si mbebe, mbona unakosha amani kwa nyumba yangu? Si ubebe huyu mtu Emmanuel muende naye vile mlikuja.
Abebwe wapi?
Umesikia akigeuza huyu mtu akuwe binadamu hatasamehewa.
Hakuna mtu anabebwa.
Answer that question now.
Hapana, hakuna tunaongelea.
Wewe tulia, nyamaza. Wewe nyamaza, wewe sio daktari.
Utaongea muongei?
Ulileta daktari hapa, wewe sio daktari.
Hakuna kitu, hii ni doli. Wewe umekuja kukosea maisha
Huu ni nini?
Ya decoration.
yangu hapa.